Lile karatasi linatembea, yani kama vile linaenda upande huu, linajivuta, linaenda upande huu, naenda upande huu, la hivyo, ila limeandikwa maandishi fulani machache.
Sawa.
Sasa nikalipisha, kupisha upande huu, lile karatasi linanifuata, pisha upande huu linanifuata, naenda upande huu, karatasi linafuata.
Ndio.
Sasa nikikimbia na lenyewe linakimbia, ikabidi nisimame.
Sawa.
Nikasema nimeshazoea kukutana na visa huko duniani, ngoja nisimame. Lile karatasi likaja likakaa hapa hivi kwenye mguu huu.
Kwenye mguu.
Lilivyokaa kwenye mguu nikalichukua, nikalisoma.
Mm.
Lile karatasi limeandikwa hivi: kanisa langu, watu wangu niliowaita mtokeni duniani, kwa kuwa wangu ni mimi Mungu niliyewachagua. Kwa nini manabii niliyowatuma kwenu mmewaua? Hilo karatasi lilikuwa limeandikwa hivyo.
Okay.
Wakati linasema manabii niliowatuma kwenu nimewaua, kwenye yale maneno kukatoka upanga mrefu, jambia, kama jambia, kama yale mapanga ya kininja yale, lina upanga, lina makali upande huu na makali upande huu.
Okay. Eh, eh. Okay.
Sasa wakati hicho kitu kimetokea, ikamwagika damu mbichi pale pale nilikuwa nimesimama.
Mm.
Ule upanga ukawa kama unaongea kwa kupitia ile damu.
Okay.
Je, na wewe utakubali kuwa nabii ili uwawe kama wengine ilivyowapasa kuingia katika mauti?
Okay.
Sasa ili kuepusha sasa ile kadhia niliyokuwa naiona mbele yangu, nikabidi tu nikakubali, nikasema ndio.
Yeah.
Nilivyosema ndio, ule upanga ukapotea, ila lile karatasi likabaki pale.
Okay. Mm.
Nikalichukua nikaenda nikapeleka kwa mama mmoja, kwa mke wa mjomba wangu. Kaambia ile karatasi mimi nimekutana nayo barabarani natembea kama mtu.
Mm.
Akalisoma, limeandikwa, akasema Mungu anakutaka we katika ujumbe huu.
Sawa.
Nikaona mama naye ananipotezea muda, kwa hiyo nikaendelea na mambo yangu hivi na hivi na hivi.
Ndio.
Sasa kadiri jinsi tulivyokuwa tunaendelea kila siku, watu wengine sasa walikuwa nikikutana nao nasema, hivi wewe mbona unafanana kama mtu uliokoka?
Watu tu wanasema wenyewe.
Hebu tutokee hapo, sije katuletea shida hapa sisi, unawezekana Mungu anakutaka unajifanya kuingia kubana. Sasa watu wakawa wananikataa.
Na okay.
Sasa kila mtu, wengine wananikataa. Nikawa nimejikubali tu mwenyewe kama jinsi nilivyo. Sasa mahali ambapo nilikuwepo palikuwa kuna mchungaji alikuwa anaanzisha kanisa kwa nyuma tu, yeye ana barabarani.
Sawa. Mm.
Ninasikia wameandaa mkutano ule, na ninapita ninaona watu wengi wameenda kuokoka na nini, ila mimi nilikuwa sina huo utaratibu wa kwenda pale. Sasa huu utaratibu, shida ikanipata moja.
Mm.
Kama utakumbuka hapo mwanzo nilikwambia habari ya makabila 12 yaliyoko duniani.
Yes, nakumbuka.
Sasa yale makabila 12, hapa kisogoni kwangu hapa hivi, hapa hivi, hapa hivi, kukatokea mistari 6 mirefu.
Mm. Ndio.
Hii mistari ilikuwa ina rangi kama ili mimi niwe kwenye himaya yake, na Ibilisi anapambana niwe kwenye himaya yake.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea katika ile mistari, utawala wa giza ukasema sasa inabidi huyu mtu apewe structure nzima, kwa maana ndivyo alivyo, hata mfanyeje, inabidi alazimishwe kufanya kitu ambacho ataweza kukifanya.
Mm. Mm.
Ile mistari 10 na ile kitabu cha Ufunuo anasema kabila na lugha na jamaa za watu.
Mm.
Lakini obvious sisi sote duniani kote ni makabila 12.
Mhm.
Yaani ndivyo ilivyo.
Okay.
Ukifuatilia lugha nyingi sana utakuta hii imetoka kwenye lugha hii, kuna lugha mama ambazo imezaa lugha zingine hizi mpaka zimetokea lugha nyingi duniani.
Okay. Mm.
Baada ya kuwa wanalazimisha yale matukio kwamba yafanyike kwa nguvu, wakaandaa bwana mmoja ambaye alikuwa ameandaliwa mahali fulani hivi.
Mm.
Kama unakumbuka kuna yule kijana nilikwambia alikuwa ametoka Pakistan.
Sawa.
Sasa yule kijana alikuja moja kwa moja hapa Arusha.
Mm.
Hapa Arusha eneo moja linaitwa Sanawari Mataa.
Sawa.
Hapa sasa hivi wamejenga, wamekuwa hapa Mataa.
Okay. Mm.
Sijui kama itakuwa ni wazi ni kutaja hiyo nyumba ya ibada iliyokuwepo pale au tuiache.
Au study.
Okay, kwenye hiyo nyumba ya ibada. Sasa kwenye hiyo nyumba ya ibada ikawa wamenipa maelekezo, kanunue kitu fulani ili uingie kwenye hiyo nyumba ya hiyo ibada.
Sawa.
Nilivyokuwa nimedhamiria kwenda kuchukua, kwa sababu ilikuwa ni nafusiwa sasa kwa nguvu, kaenda niende kununua lile vazi.
Mm. Mm.
Nimetoka kwenda kununua lile vazi, wakati natoka yule kijana kwenye lile eneo tukakutana, tukaonana.
Mm. Sawa.
Kwa saini nikaipata kwamba natakiwa niende pale. Kwa hiyo natakiwa niende mjini nikanunue kile kitu natakiwa kununua ili nirudi. Kwa sababu kule ndani kwenye ile nyumba ya ibada niliambiwa utakapofika kule yuko tayari mtu atakaye kuelekeza kila kitu.
Sawa. Sawa.
Kwa sasa kuelekezwa kila kitu kule ndani, wakati ule ile mistari 12 ipo na imeshawamonita watu wote ambao wanatakiwa kuharibiwa.
Sawa.
Wale watu ili uende kuharibu, kuna namna wanatakiwa kwenda kuharibiwa katika hali ya kuto, walikuwa wanaabudu waingie katika hali ya kuto kuabudu.
Sawa.
Sasa yale mamlaka ya giza yalikuwa ni makubwa, waliachilia majeshi mengi sana ambayo wanatakiwa nifanye nao kazi. Kwa sababu duniani tuko sasa tumefikiria ni bilioni ngapi?
Mm.
Bilioni 7, tunaelekea bilioni 8 kwa takwimu zilizoko.
Kitu kama hiko. Mm. Yeah.
Tutaeleza mpaka ili namna jinsi ya kupunguza watu jinsi ambavyo ilikuwepo.
Okay.
Sasa huku hao watu wanatakiwa nikafanye hivi. Sasa ninachukuliwa nitapelekwa kwenye kitengo kinaitwa kitengo cha sayansi ama maabara, maabara kuu duniani ya kufanya kazi.
Sawa. Okay.
Kwa wakati nimetoka ninaondoka sasa nikachukua hilo vazi, ninazuiliwa njiani ya kwamba rudi.
Mm.
Ninarudi.
Okay.
Ninaporudi muda umeenda. Yule bwana tuliokuwa tumeonana alikuwa amepewa kama muda wa wiki nzima kwamba ndani ya wiki nzima lazima nitakuwa nimefika pale kukutana naye.
Okay.
Sasa ninarudi usiku, wale jamaa sasa wanakuja tena usiku, wananichukua, tunaenda sasa kwenye hiyo maabara ya kuzalisha vitu vinavyostahili kuzalishwa kwa ajili ya kuharibu.
Ndio.
Na vile vitu vilikuwa vinazalishwa ilikuwa ni vyakula,
Mhm.
vyakula vya aina mbalimbali, yani vitu vyote vinavyohusiana na matumizi ya kibinadamu, matumizi ya kibinadamu hizi kupitia mambo ya kompyuta, simu.
Mm.
Kwa maabara zilikuwa ni nyingi, lakini katika uhalisia ilipaswa nisimamie vitu vyote hivyo, kwa sababu walisema huyu mtu akili yake ni kubwa, hivi vitu alivyopewa ni vichache, ni kama vile umempa punje ya sukari aishikilie kwenye kidole, kwa hiyo haviwezi hakuna kitu kitamshinda.
Eh. Mm. Mhm. Eh.
Kwa hiyo tayari automatic nikaanza sasa kujua nini kifanyike.
Mm.
Kwenye kompyuta
Mm.
kuna
Ndio.
sijui, nadhani katika vipindi vijavyo nitaelezea.
Yep.
Kwenye kompyuta kuna namba fulani ambazo ni za siri sana.
Mhm.
Kuna kodi za siri sana, lakini pale kwenye keyboard kuna batani fulani inakuwaga imechorwa
Okay. Mm.
kama kiwindo fulani hivi.
Ah, kiwindo.
Window. Una press window, una press, haina maneno.
Okay, ni alama ya window. Haina maneno isipokuwa picha yake hii inamaanisha hii ni window.
Lakini
Kwa hiyo ukipress ile manake inakuja window.
sasa hicho kitu watu wengi tunakitumia duniani lakini hawajui maana yake.
Manake nini?
Lakini katika uhalisia wa hawa sasa wavumbuzi walivyoleta wao wameleta
Mm.
katika kitu kingine. Ndio maana lakini pale kuna kitu ile inaitwa ni nini?
Mm.
Window.
Window.
Ina maana gani? Dirisha, si ndio?
Yeah. Okay.
Kwa watu wengi wajuagi kile kitu kinaendaga nini, ijapokuwa ni kitu ambacho tunatumia hakina madhara, kinaonekana hakina madhara kwetu.
Yeah. Mm.
Hakina madhara kwetu, lakini nitakuja kieleza. Sawa?
Sawa. Na hapo kwenye Kwenye nini? Ngoja niandike pembeni. Hapo kwa mfano kwenye ulivyokuwa una hizo viwanda, vilikuwa ni viwanda vya kutengeneza nini na nini? Kwa mfano ulianza vyakula, kama ni vyakula ni vyakula vya aina gani?
Vilikuwa ni vyakula vya jamii zote, yani ninachoongelea nitumie maji, unga wa ngano, nini, yani kila kitu cha msingi kinaweza kikamfikia mtu yoyote.
Yeah.
Nadhani huko mbele nitaeleza kwa nini Mungu alisema vyovyote mtakavyovikuta sokoni msiulize ulize, maana vimetakaswa na Mungu wa nani?
Mm.
Mungu wa miungu, ambaye ndani yake hakuna giza, ndani yake kuna nuru.
Okay. Mm.
Nitaeleza kwa nini.
Sawa.
Kwa sasa katika uhalisia wa vile viwanda, kwa hiyo batani ambayo nimeieleza, kuna batani nyingine tena nitakuja kuieleza.
Mm.
Kuna batani moja ambayo ni labda niseme vizuri, iko inaitwa, ama ukimfundisha mtoto kwenye zile herufi kuna A, A, E, A, E, A, E, A, E.
Yeah. E O. Mm.
Alama ya kwanza ya kufungua kitu ni A.
Mhm.
Ya pili nafuata ni E, ambayo Kiingereza tuna ni kama E, si ndio?
Mm. Ni E. Mm.
Sasa hiyo window na E nitaziongelea.
Ah, okay, sawa. Mhm.
Sasa katika kule kulizalishwa vitu vingi sana.
Mhm.
Alafu pia yakazalishwa yalikuwa yanazalishwa majitu.
Mm.
Majitu yatakao kuja ulimwenguni.
Sawa.
Ulimwenguni kuna ujio wa majitu unaokuja.
Okay.
Ingawa watu hawajui, lakini kuna majitu yanakuja ulimwenguni. Ni kama vile vile katika kitabu cha Mwanzo jinsi ilivyokuwa habari ya Wanefili.
Mm.
Nitakuja kueleza habari uzuri wa Manefili au Manafili kwa nini?
Wanefeli. Sawa.
Kwa sababu ule ni uzao kati ya mwanadamu na wale malaika walioasi, ndio wanaitwa wana wa nani?
Mm.
Wana wa Mungu.
Okay.
Jini limetokana asili mwanadamu na malaika.
Okay.
Sawa? Kwa huko nitakuja kueleza nini kilitokea huko.
Sawa.
Sasa hawa watu wakataka na wakaroketi hasa wale wacha Mungu ambao sasa wana makanisa, unaona yanakuwa na majina tofauti tofauti.
Mm. Ndio.
Unasikia ingine inaitwa Ebeneza, ingine inaitwa Yehova Jireh, sio ingine inaitwa damu ya Yesu, ingine inaitwa, yani majina. Sasa kadiri yanavyoitwa majina, ndio maana unaweza ukakuta huduma moja ina huduma kama huduma nyingine.
Mm.
Ule ni uzao mmoja, lakini hawafahamiani, lakini ni watu wa eneo hili moja.
Moja.
Nitakuja kueleza kwa nini yale majina 12 ya wana wa Yakobo wana sifa zao katika kueleza kwa nini Yuda alipata nafasi ya kuwa sehemu ya kwamba yeye ndio Kristo atakapopitia huko.
Okay. Ah, okay.
Yote ana tafsiri yake kutokana na aina yao ya majina, sio kutokana na baraka zao walizopewa.
Sawa. Sawa.
Wana majina yao na tafsiri zao jinsi zilivyo. Ndio maana hata kule mbinguni kuna majina malango kumi na mangapi?
Okay. Eh.
12. Haya malango 12 yanawakilisha hawa wahusika waliozaliwa wana wa Yakobo.
Sawa.
Kwa hiyo katika uhalisia walitamani sana tufanye kazi, na sasa hapo kulikuwa na vita kubwa kati ya Mungu na Ibilisi, na hivi vita vilitokea, vilileta shida sana kwenye upande wangu, maana hawa walitaka kunitumia na hawa walitaka kunitumia.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo hawa niliowakubalia walikuwa tayari wanago ahead kutoka kwangu, lakini hawa ambao sikutaka, wao walitaka niwatumikie kwa nguvu.
Eh. Sawa.
Sasa ile nguvu waliokuwa wanaitumia, Kristo alibidi aingilie kati ili kupigana na kile ambacho walichokuwa nakitaka kwenye ile mistari 12.
Okay. Okay. Okay.
Kwa nini wanafanya hicho kitu na kwa nini walikuwa wanataka? Sasa utawala wa giza ukaanza sasa kunipitisha kwenye maabara tofauti tofauti na namna ya kufanya kwamba okay, huyu mtu ni karibia anataka kutuacha, sasa tumuaffect na vitu.
Mm.
Sasa siku hiyo walikuja wakanichukua wakanipeleka moja kwa moja kuzimu.
Okay.
Waliponipeleka kuzimu, walinipeleka wakatengeneza msalaba.
Mm.
Msalaba ule ulikuwa unaangalia chini.
Ndio.
Ule msalaba ulienda hivi chini, ile sehemu ambayo utaweka kichwa ndio wao waliniwekea miguu.
Okay.
Alafu mahali ambapo miguu ilikuwa ikawa wao wakaweka kichwa.
Vice versa.
Wakanifanya vice versa. Alafu chini wakachoma, walichimba kitu kama kashimo hivi. Ule msalaba ulikuwa huko ndani.
Okay.
Kwa ule msalaba ulikuwa katika hali ya makufuru. Na yule nilipokuwa nimeangikwa pale, niliangikwa kwa namna ya makufuru.
Ndio.
Kwa namna ya kwamba Kristo anichukie wala asitaki tena kunitumia.
Okay.
Wakawasha ule moto. Ule moto nitakuja kueleza kwa nini unaweza ukaona mtumishi alianza vizuri, amefika mahali amebadilika, amefika mahali ameingia.
Yeah.
Ninaashumu ya kwamba ule moto ndio unafanyaga hizo kazi.
Okay.
Hata kama watapita kwenye uasherati, hata kama watapita kwenye nini, hata kama wataiazibu madhabahu vipi, ule moto ndio kiini cha maarifa cha utawala wa giza kufanya kazi dhidi ya watu wa Mungu.
Yeah. Ndio.
Kwa sababu waliponiweka pale, kumbuka kipindi hicho mimi sijaokoka, ila wanapigana na mimi kama mtu aliyeokoka.
Okay. Sawa.
Lakini nadhani ni ile sala ya toba ya kwanza ya yule mzungu.
Okay, sawa.
Ile sala ya toba ya kwanza ya yule mzungu, maana nilimkiri Kristo kwa kinywa changu.
Okay.
Sasa waliponigeuza vile, waliwasha ule moto, wakachoma ule moto ulivyowaka, wakawa ninachomwa sehemu ya mgongoni. Jini moja lilipita likamuuliza yule aliyekuwa anaendelea na ile kazi, akasema, unamfahamu huyo mtu vizuri?
Ndio.
Kwa sababu sisi tumepigana naye muda mrefu, unaona majeraha tulionani kwa sababu yake.
Ndio.
Yule bwana akamwambia, si unajua renki niliyoko ni renki ambayo nikiamuru chochote kinakuwa. Kwa hiyo wakati anachoma huku nyuma napata maumivu sana.
Okay.
Sasa inafika mahali ni kama vile nataka kutapika ule uhalisia wa uungu ndani yangu utoke.
No.
Ni kama vile mtu ulishaonaga wale wachawi waliomezaga mailizi, anauawa hafi,
Okay. Yeah. Ya mgumu kufa.
ni mgumu kufa. Sasa Mungu alichofanya alilisha uungu ndani yangu. Kwa hiyo sasa wakafanya kila kitu. Akamwambia huyu bwana atakuingiza matatani.
Okay.
Akamwambia huyu unachokifanya hapo unaingia matatani muda si mrefu. Sisi tuliomba moja kwa moja kwamba huyu mtu hatutaki misheni yake.
Sawa.
Kama ni watu wengine wamfuatilie, kwa sababu mkuu anamfahamu vizuri huyu mtu. Akaambia huyu ni wale ambao wameandikwaga.
Okay.
Sasa kama wameandikiwa kule mahali wanakotakiwa kwenda, hivi unawezaje ukamtoa kule? Kwa hiyo walipoongea vile, yule akaendelea kutumia. Sasa huyu alipokuwa anaongea yale maneno, moyoni mwangu nikasema, aha, kumbe ninadhikika kwa kitu ambacho watu wanajua jinsi nilivyo.
Okay.
Kwa hiyo pale pale kwenye ule ule moto, ijapokuwa ulikuwa ni tuite ni zaidi ya yule moto wanaotumiaga sijui centigrade ngapi, ni zaidi ya kile kitu, kwa sababu ule moto ulikuwa ni njano, acha blue, ni njano fulani, lakini ni moto hatari sana unaotumika.
Okay. Sawa.
Basi wakati ule nilipokuwa pale kwenye ule msalaba uliogeuzwa kichwa chini miguu juu, nikawa ninazidi kubadilika kwenye ule mti.
Ndio.
Nilipokuwa nabadilika kwenye ule mti, yule mtu alifedheheka. Yaani alifedheheka kwa kuniona jinsi nilivyo, kwa sababu mgongo ulikuwa unafika mahali mpaka umechanika chanika, lakini akirudi anakuta mgongo wangu ni mpya.
Ndio. Yaani akiwa anaendelea na kumaliza akikuacha, anaona bado umeharibika. Lakini akirudi tena,
Yani saa hiyo hiyo yani akiinua tena kichwa akiniangalia anakuta ni mpya.
kwa hiyo anafanya kazi bure.
Kwa alikuwa anafanya kazi bure. Basi yule tena akamwambia, toa huyu mtu atakuja kutuletea maafa huku ndani. Kwa hiyo nikatolewa kule. Niliporudishwa wakaja tena kwa namna nyingine, alikuja hiyo alikuwa ni vijana wadogo, binti, alikuwa ni binti na kijana mmoja hivi. Wao ndio walikuwa wanatumia hizo batani mbili hizo. Zile batani mbili kwa nini nilifikishwa kwenye kitengo cha sayansi mambo ya kompyuta na nini katika uandaaji wa kompyuta na mambo ya kodi?
Yeah.
Mimi sikusoma mambo ya IT. Kiuhalisia sina ufahamu kwa namna ya Yani sina ufahamu wa kwamba nilienda darasani nikasoma kuhusiana na mambo ya kodi na vitu vingine.
Sawa.
Lakini kodi
Kodi. Okay, sawa. Namba za siri.
za Namba za siri.
Codes. Sawa.
Sasa kwa sababu sisi hapa tunatumia kitu inaitwa, tunatumia internet moja inaitwa right internet ambayo inafaa kwa ulimwengu wetu wa kawaida.
Yeah.
Lakini ile internet nyingine ambayo inaitwa dark internet ambayo sio rahisi watu wengine kuingia. Hiyo sio, hiyo ndio unakuta vitu vingi, uhalifu nini, watu wanataka kufanya hivi kwa ajili ya mataifa na mataifa, sasa huko vipo.
Sawa. Okay.
Sawa? Sasa utawala wa giza ulinipeleka kule, kumbe unajua huyu mtu kuna kitu ambacho Mungu kakiinvesti kinachohusiana na kitu hichi hichi, ila tunatakiwa tumwahi tukamharibie kule.
Sawa.
Sasa walipofika kule, kuna kodi walikuwa wanaziingiza kule kwa kutumia lile dirisha lao, ili kuziondoa zile kodi zisiwe maalumu kwa watu maalumu walioko duniani.
Okay.
Sasa kuna watu ambao Mungu amewaita duniani lakini kwa kazi maalum.
Sawa.
Lakini pia kuna watu ambao wameitwa kuwa watawala, kuna watu wameitwa kuwa, yani kila mmoja ameitwa kwa sehemu yake. Na kila mmoja ameitwa kumuinua mwenzake. Na hilo ndio kusudi la Mungu.
Amen.
Sasa hao watu walitaka kwenda kufanya huo uharibifu. Kwa walipokuwa nafanya walikuwa wanajua niko kwenye hatua za mwisho, kwa sababu utawala wa giza unajua kabisa huyu mtu muda si mrefu atatuacha.
Sawa.
Basi kaendelea vile na mateso na vitu vingine, nikaingia kwenye ile mistari 12. Sasa yale majeshi nilikuwa naongelea kwa habari ya watu tuko bilioni 7 duniani.
7 point kadhaa hivi.
Tunaelekea bilioni 8.
8.
Watu walishafika bilioni 8, na nitakwambia kwa nini hawataki kuweka uhalisia wazi, kwa nini hao watu wamefika kiasi hiki. Nguvu ya mtawala anaitwa Shetani hawezi kuhendo watu wengi.
Okay.
Narudia tena.
Okay.
Shetani ni roho, ila hawezi kuwahendo watu wengi kwa sababu yeye hayuko mahali pote.
Kwa nini? Yuko wapi na wapi?
Yeye yupo, ila Mungu ndio yuko mahali pote.
Okay, sawa.
Mungu yuko mahali pote, na yeye ana idadi ya watu wake anaowataka duniani.
Mahali kote. Yeah.
Ndio maana maandiko yanasema, narudi kidogo kwenye upande wa maandiko.
Sawa.
Maandiko yanasema hivi, shetani akijua kwamba wakati wake ni mchache, anafanya kazi usiku na nini?
Mchana.
Na mchana. Lakini isitoshe huyu shetani ukisoma katika kitabu cha Ufunuo ana namba ya watu anaotaka kuwatumia.
Sawa.
Ndio maana ongezeko kwake la watu inakuwa gumu sana.
Okay.
Wingi wa watu kwake ni tatizo. Uchache kwake ni furaha.
Sawa.
Na ule uchache anataka kukamata ile krimu ya Mungu anayoitaka.
Okay.
Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo shetani akawa alitamani sana kufanya hicho kitu, kunitumia ili kuharibu.
Okay.
Lakini Mungu akaja naye kwa upande mwingine anasema nataka unisaidie, nataka hii kazi iende hivi. Kwa sababu yeye alinyoosha moja kwa moja, lakini shetani alikuwa anaficha.
Yeah.
Na nilijua ni kwa nini alikuwa anaficha, kwa sababu ya ule uharibifu aliokuwa anautaka. Kwa hiyo watu wote unaowaona hapa duniani, aidha wamepita kwenye shida ngumu, wamepita kwenye, wanatakiwa kuzaa. Unajua kuna watu wengine wanazaa viongozi. Ndio maana kuna nyumba zinazaa viongozi, kuna nyumba zinazaa watu wenye heshima, kuna nyumba zinazaa yani watu tofauti tofauti.
Yeah, iko hivyo. Uzao.
Sasa hii vitu zamani, kipindi cha nyuma, ili mtu kwenda kuoa kwenye mji wa mtu lazima ilikuwa mzee ajue ile nyumba ina shida gani ama ina mafanikio gani, si ndio?
Ndio. Kabisa.
Lakini sasa hivi si mambo yamebadilika.
Sasa hivi watu waangalie sana hivyo. Ni mradi wawili wamependana, kwa hiyo.
Sasa unajua kwa nini imetokea hivyo? Nitakuja kueleza kwa nini imetokea hivyo, kwa sababu pia kuna wakati mwingine ikiwa kama watumishi wa Mungu wasipokaa vizuri ndio wanaleta shida kwenye makanisa.
Okay.
Nitaieleza wazi ili waielewe.
Sawa.
Ni vizuri Mungu ndiye anayetoa mke.
Yeah.
Sawa?
Ndio.
Kwa nini Ibrahimu alimwambia yule mfanyakazi wake kanichukulie mke katika nyumba fulani? Maana yake alikuwa anajua ile nyumba ina uchaji wa kimungu.
Sawa.
Wanawake walimharibu Sulemani moyo, waliharibu moyo wake.
Sawa.
Kwa sababu gani? Alienda akachukua wanawake wengi ambao wametokana na miungu mingine, yaani walizaliwa kawaida lakini wanaabudu miungu mingine.
Sawa.
Kwa hiyo Sulemani akaenda akachukua wale wanawake akawajengea mahali pa juu, ikawa shida. Kwa hiyo mambo yalianza kubadilika muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo tunapoongelea kwamba kwa nini wasinoti vibaya kwamba kwa nini wachungaji anafanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Sawa.
Wakati mwingine unakuta wazazi huku nyumbani wameachia jukumu wachungaji, wanasema kama mchungaji wenu ameridhia, sasa sisi nani tusifuatilie?
Yeah.
Ni vizuri jamani kufuatilia, ni vizuri kufuatilia huyu anatoka uzao upi. Yaani ni vizuri, ninawaomba ikiwa kama mnanisikia na kunielewa, ni vizuri ujue unatoka, huyu anatoka uzao upi, kuliko kwenda kuolewa na maporomoko au kuoa maporomoko. Napoongelea eneo maporomoko, ni eneo ambalo ulienda kujipumzisha ili utoke kwenye dhiki fulani.
Ndio.
Au mzazi, ni vizuri kuchunguza familia hii imetokana na uzao gani.
Unahisi kwa ambacho umekizungumza kwamba lazima watu tuangalie unakwenda kuoa au kuolewa sehemu gani, kwamba ili uweze kuwa salama.
Eneo gani? Ndio.
Ikiwa na maana ya ukiolewa familia ambayo ina mambo fulani mengine tofauti na Mungu, maanake unakuwa hauko sawa.
Ndio.
Unahisi haiwezi kuwa njia rahisi mtu wa Mungu kwenda kuoa sehemu ile, kwa sababu anaweza kawa msaada kwa wale kutoka kule.
Tangu mwanzo Mungu hakutaka mtu wa Mungu akaoe kwa waabudu sanamu ili akawe. Nitajibu ni kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye nguvu, lakini ni kwa nini alimuondoa yule mwanamke asizuliwe na Ibilisi? Mungu akampeleka mahali alipopandaa ili akae kula na kunywa huko mpaka siku zake zitakapotimia ndiye arudi. Kwa nini Mungu alimtoa Yesu ili Herode asimpate akampeleka Misri? Kanuni za Mungu zinajua okay, kuna sheria kati ya ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili.
Sawa.
Sheria ya ulimwengu wa mwili kukukamata imekukamata.
Sawa.
Sheria ya rohoni inafanya mambo ya rohoni. Kwa hiyo huku mwilini ni lazima watu kuwa makini.
Sawa.
Waliosomea udaktari wananielewa hichi kitu ninachokisema. Kwa maana pia watu walioko maabara ndio nitakuja kuelezea habari ya maabara. Mimi sikusoma mambo ya medical huko na huko, lakini nadhani naweza nikasema kwa vile vitu nilivyoviona wakanielewa. Ndio maana ukienda mahospitalini wanauliza, kwani kwenye uzao wenu kulikuwa kuna mtu ana asma? Sawa, magonjwa yale ya kurithi.
Kurithi.
Maana yake huyu anaweza akatoka huku akaenda kwenye familia yenye magonjwa ya kurithi. Lakini isitoshe pia kuna wanawake ambao wakiolewaga kutoka kwenye familia moja wakienda kwenye familia nyingine, ile familia inaenda inafanikiwa sana.
Okay.
Umeelewa? Kwa sababu nyumba aliyotoka ni nyumba ya kufanikiwa. Na kuna mwanamke mwingine akienda kwenye nyumba ya kufanikiwa, ile nyumba inakuwa maskini.
Okay.
Maana yake akatoka kwenye nyumba ya umaskini na wana ufukara wa kurithi.
Okay.
Sasa hawa watu unaweza kukuta ameokoka, lazima awe na mafundisho yake tofauti.
Yeah.
Kuna mtu akipika chakula akipeleka mezani hakiwatoshi watu. Kuna mwingine akichukua hicho chakula akikipeleka mezani kinawatosha watu.
Okay. Sawa.
Kwa katika kuoa na kuolewa, nitakuja nitapaongelea na hapo vizuri ya kwamba jamani, ni wewe umeolewa mahali ambapo ndipo Mungu alipopakusudia, au ni wewe ulienda kusema nipumzike hapa.
Mwili wako ulienda na kwa mawazo na ya kimwili wako, yani sio kwa mwongozo wa Mungu.
Kwa sababu kuna mtu anatoka mahali anasema ngoja bora hata niolewe.
Yeah.
Sasa unakuta ile anayosema bora niolewe, shetani kampiga.
Na huyo mtu ni halisi kwa Mungu, anaenda kumkutanisha na uzao wa kishetani ambao wamekuta eza ni mwanaume au ni mwanamke. Sasa pale anaingia kwenye shida. Akishaingia kwenye ile nyumba, dhiki kwa yule mwanamke hazitakoma, ama yule mwanamume dhiki hazitakoma, atakuwa ni mtu wa kuteseka sana.
Kwa hiyo hata watu kwenye masuala ya ndoa wasikilize Mungu anasema nini.
Watu kwenye masuala ya ndoa wasikilize Mungu anasema nini, lakini pia wawasikilize wazazi kwa sehemu fulani, kwa sababu kuna wakati mwingine mzazi anakung'ang'anizia chagua kwa binti fulani. Kipindi cha nyuma ulikuwa wanawaambia hivyo wakiwa na maana vizuri, lakini hata na wazee wetu walikuwa wanatii. Ndio maana walikuwa wanaoa kwenye familia ziliko tofauti, ambayo familia ile inakuwa kidogo na uheri. Sasa hivi tuseme hivi, tuchukulie mfano wanaosema, wanasema kuna sijui kuna mashuga mami na vibenteni.
Mshukrani.
Huyo sugar mami yukoje? Sugar mami ni kama mtu mwenye fedha, si ndio?
Na umri umeenda pia.
Na umri umeenda, amechoka.
Amechoka.
Kwa nini hawa vijana wadogo wanaenda kwa wa mama watu wazima wanawachukua wale wa vijana, si ndio?
Yeah.
Maana yake anatafuta mahali pa kwenda kuweka ule ukwasi wake, sawa? Sasa anapotafuta mahali pa kwenda kuweka huo ukwasi, kuna kitu kinaendelea. Kwa mwisho wa siku, nachotaka kusema, huenda labda hili somo nije nililete kama sehemu ya kushuhudia nini nilichokiona ambacho kitakusaidia wewe unayenitazama, jambo hili likusaidia wewe. Je, uko mahali ambapo ni sahihi ama mahali ambapo sio sahihi? Sijasema muachane, ila kuchonga, wanasema kuchonga, wanasema kuchonga gogo lipite mahali panapostahili kupitwa, kidogo kuna gharama yake, na gharama yake ni kubwa.
Yeah.
Niseme hivyo, nimeona wengi, lakini pia tumeshauriana na wengi, usifanye hivi, fanya hivi, nenda hivi.
Yeah.
Kwa mimi kama aina ya jina langu lilivyo, nitakushauri
Yeah.
uelekee katika njia sawa au ubaki mahali ulipobaki. Na kama upo ndani ya hilo tukio, ufanye nini ili Mungu akusaidie? Na kama mwenzako anakubali kutoka, au niseme hivi, ushaona mtu ametoka familia ya kichawi, kaolewa familia ya kichawi, kilindi huita kilindi. Yaani unaweza kukuta huyu mtu anapita mapito, lakini kila akiingia kwenye hiyo familia ni washirikina.
Yeah.
Na ndio maana ukiona mtu ambaye ameolewa kutoka kwa washirikina akaingia kwenye nyumba ya wachamungu, hase ni neema kubwa na kuwaga imefanywa,
Na huwa warudi nyuma.
na huwa hawarudi nyuma. Kwa yoyote yule ambaye tuseme umejikuta huko kwenye wakati kama huo, hatusemi ya kwamba hakuna tumaini, liko tumaini. Kwa usije ukahisi ya kwamba nasema haya kwa ajili ya kukuambia wewe ulitoka nyumba ya maskini utakuwa maskini. Hapana, historia inaweza ikabadilika kwa wewe mwenyewe binafsi kuamka. Kwenye nyumba za umaskini huwa historia inabadilika kwa mtu kuamua, ila kwenye nyumba za matajiri kwa matajiri huwa historia zibadiliki kwa sababu fedha huita fedha.
Yeye mwenyewe.
Lakini kwa maskini huwa anaamua moyoni mwake kubadilisha historia.
Yeah. Sawa.
Ndio.
Tunakushukuru mtumishi, labda pia niongezee kidogo katika ile pointi ya kusema tusikilize sana wazazi, kwa sababu kwa sehemu kubwa kweli wazazi wana hekima, wana busara na pengine wana vitu vingi ambavyo wanavijua na kuviona. Japo nafikiri watu pia wanabidi kwenye hilo wasikilize, inabidi wawe rohoni sana, umsikilize sana Mungu, sababu wazazi wengine pia sio kama wote wako pure ile wazuri wasafi. Ndio maana sasa hivi tunashuhudia ndoa zingine ni za mtoto mdogo, mzazi anamuozesha nani?
Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo. Au unakuta mzazi mshirikina, kwa mfano mchawi, kuna uchawi wenyewe wanaungana, ni rahisi kumtoa mtoto wake kumkutanisha na mchawi mwingine. Unaona eh? Kwa hiyo yeah.
Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena kwa wakati mwingine huu ambao tumekutanika mahali hapa pia kwa ajili ya Msikilizaji kufuatilia mkasa wa maisha kati ya mimi pamoja na Mungu pamoja na utawala mwingine uliokuwa unataka kunitumikisha, lakini nimshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya Davistar, kwa ajili ya kazi njema anayoifanya.
Amen.
Mungu akubariki.
Amen.
Naamini ushuhuda huu utawasaidia watu wengine pia, wataweza kupata, kusikia, kuelewa, lakini pia itawajenga wao.
Amen.
Kila mmoja ana sehemu yake na mapito yake anayopitia. Yamkini leo ni mimi nimeeleza, lakini ikawa siku nyingine wewe, nasi tukabarikiwa sana na utukufu ama na ushuhuda wako ambao Mungu atakayokuwa ameuachilia maishani mwako. Maandiko anasema kila aliye na mwana anao ushuhuda. Nina ushuhuda kwa ajili ya maisha yangu, lakini pia kwa ajili ya tahadhari.
Amen.
Mara nyingi huwa hatuchukui tahadhari kwa sababu tunaweza tukasema mambo haya yanasemwa tu kwa sababu. Asilimia kubwa ya mambo ambayo mimi nimekutana nayo ni mambo ya usio ni mambo ambayo nimekutana nayo kabla sijaokoka. Na wakati nimeokoka nimekuwa nikitembea katika yale Kristo aliyonielekeza. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili yako wewe unayenisikiliza. Naomba nitegee sikio, sikiliza, fuatilia kwa makini kuanzia mwanzo hata mwisho. Lakini isitoshe Mungu akusaidie kwa namna yoyote. Ukiwa umeguswa na ushuhuda huu na pia unataka maombi, tuwe pamoja na maombi. Aidha unanisikiliza iwe ni Tanzania, iwe ni Kenya, iwe ni Marekani, iwe ni Pakistani, iwe ni Malaysia, iwe ni sehemu yoyote ulimwenguni, Mungu ana uwezo wa kukusaidia. Umbali sio tatizo. Jina la Yesu linaweza likafanya chochote mahali popote. Kwa hiyo tulikuwa tumeishia kwenye kipindi kinachojieleza maabara za kichawi, namna zilikuwa zinafanya kazi, kwa sababu ndani ya zile maabara wanatamani kutumia watu wenye akili na ufahamu. Na siku zote niweze kusema hivi, chochote mwanadamu mwenye akili ama chochote chenye akili, kila mmoja hupenda kutumia akili ili iweze kumfanyia tuseme tunaweza tukatumia akili ili kutumia mambo, kwa sababu Biblia inasema usizitegemee akili zako, lakini mahali pengine anasema mtegemee Bwana, mkabidhi njia zako. Akili zetu yeye Kristo atafanya nini? Ataziongoza yeye. Kwa akili yako ikiongozwa na Kristo itakuwa na msaada mkubwa.
Amen.
Kwa hiyo katika zile maabara palikuwa hivi.